Sisi tunasherehekea kitaifa miaka 85 na baada ya hapo tunasherehekea kwa maana kanisa hili la Moriah Temple miaka 40 tangu limeanza hapa Makete mjini. Kwa hiyo ni sherehe maalum sana kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sikutaka kuunganisha na mimi ya kwangu humu ndani yake. Mimi ndio natimiza miaka 47 ya uchungaji. Nilianza nikiwa na miaka 20 mwaka 77, nikafanya Makete huku, nikaondoka nikaenda Dar es Salaam, nikarudi Makete tena 84 ndio nikaanza. Kwa hiyo niwakaribishe, ni sherehe kubwa sana kwetu.
Jonas Sanga, na nimezaliwa kama nilivyosema kiroho hapa, kihuduma hapa, na huyu ndio mzee wangu na baba yangu na mama yangu yuko hapa. Na ninapofika hapa basi najisikia niko nyumbani na ninayo historia sio kidogo hata kufika hapa. Hakika tuna kila sababu ya kusema Mungu ni Ebeneza. Yaani tuko hapa tu, Mungu huyu ni Ebeneza. Ninakumbuka hata nilipofika hapa nikalikuta kanisa tulilokuwa tunaabudia, lakini leo hii sio lile tena. Bwana awabariki sana.
Nilifika kabla, kwa hiyo tangia ule mwaka wa 84 kanisa limetoka mbali sana sana. Hapa kulikuwa hakuna kabisa kanisa hilo la kiroho, kulikuwa tu ni Roman na Lutheran. Kwa hiyo mtumishi pia alivyoanza kazi hii pamoja na sisi ambao tulianza, kazi ilikuwa ni ngumu, mazingira yalikuwa ni magumu, lakini kama tunavyosema ya kwamba ukishampokea Bwana Yesu kupitia kanisa hili ambalo linamwamini sana Roho Mtakatifu, kupitia kanisa hili imani yake kusimama katika misingi yake ile ya kumwamini na kumtii na kumsikiza Roho Mtakatifu, basi nimeshuhudia mambo mengi ambayo yameendelea kufanyika. Mimi binafsi kwa kweli, kwa Makete, kwa TAG Makete, napenda kusema hivi, limetoka mbali. Watu waliokoka walikuwa ni wachache, lakini kazi kubwa imefanyika. Mtumishi kama tunavyomuona jinsi ambavyo ameongea, ni kupita huko na huko kuhubiri Injili, hatimaye kanisa limeendelea kupanuka, watu wameendelea kumjua Yesu, japokuwa wengine wako kwenye madhehebu mengine, kulikuwa na mambo ya kulikuwa kuna mambo ya upagani sana, lakini kupitia imani hii ya TAG ya kumwamini Yesu na kuamini matendo ya Yesu aliyokuwa ameyafanya, yani mambo mengi sijui nisemeje. Yani Makete imebadilika sana. Watu sasa wanamjua sana Mungu, watu wameona faida ya kumtegemea Yesu Kristo, faida ya kumwamini Mungu, wameona kwamba upagani hauna faida. Kweli nikipita huko na huko naona kazi ya nani, kanisa limefanya kazi kubwa sana ya kuweza kuwabadilisha watu na kumtumaini Mungu kuliko kutumaini miungu mingine.
Alituma misionari wa kwanza toka Amerika kuja Afrika. Jina lake alikuwa anaitwa Paulo Del, ambaye alikuwa amesikia sauti kwamba aje huko Afrika katika miaka 1927 hadi 1928. Alipofika Afrika alivuka nchi zote na kuingia Tanzania hadi Mbeya katika kijiji cha Igare. Alikaa hapo akifuatilia vibali na baadaye alipata vibali vya muda wa kuanza kazi ya Mungu, na mara kazi ilipoanza ilikuwa na nguvu sana. Pamoja na misukosuko mingi sana na upinzani, kazi ilisonga mbele. Watu wengi waliamini Injili. Alitumia kanuni ya madarasa ya kufundisha neno ambalo sisi leo tunaita darasa la wanafunzi na maandiko. Huko nyuma iliitwa Sunday School ya watu wazima. Hatimaye mnamo mwaka 1939 kanisa likapata usajili rasmi. Ndiyo maana natumia miaka 85 tangu kuasisiwa kwake, ingawa kanisa lenyewe lilianza mwaka wa 1928, na huo ulikuwa ndio mwanzo wa kuenea kwake Mbeya, Iringa na mwisho Tanzania nzima. Mwanzo wa kanisa la TAG Makete mjini na kuenea kwake katika wilaya ya Makete. Kanisa la TAG kiujumla wake liliingia huku Ukinga miaka ya 1960 mapema kabisa likitokea Mbeya. Mwasisi wake Reverend Sato Mtahena Sanga ndiye alianzisha pia kanisa la PHA, Pentecost Holiness Association, mnamo mwaka 1949 kijiji cha Iyoka, mtaa wa Kesalia. Ilipotokea changamoto ndogo, yeye alihamia Kanisa hili la Tanzania Assemblies of God, wakati huo likiwa bado likiitwa Assembly of God Mission, mpaka jina hili lilipobadilishwa na kuitwa Tanzania Assemblies of God. Maneno haya yana maana zake maalum. Jina hili lilitokana na kifungu cha Biblia cha Zaburi ya 82 mstari wa kwanza, ikiwa ni hivi tafsiri yake: Assembly of God huonyesha kusanyiko moja la watu wa Mungu la mahali pamoja. Na kwa kuwa makusanyiko haya yalikuwa yanaongezeka miaka hadi miaka, kanisa kwa uongozi maalum liliona kuwa na jina liunganishe makusanyiko haya kwa kila nchi za dunia. Hivyo basi ndiyo kusema katika Tanzania yakaitwa Tanzania Assemblies of God, ambapo kifupi ni TAG. Jina hilo linabeba kanisa nzima, ambapo hadi sasa lina jumla ya makanisa zaidi ya 14,000 na majimbo 71 na maeneo yanaitwa sehemu yako 840. Wakati huo huo kuna makanisa ya Assemblies ya nchi mbalimbali ulimwenguni kwa mabara yake ambayo yanaitwa World Assemblies of God Fellowship WAGF. Mwanzo wa kanisa la TAG Makete mjini 1984 hadi 2024. Kama tulivyosema kuwa kanisa la TAG huku Ukinga kama ilivyoitwa zamani ni kabla ya kuwa wilaya ilianza mnamo mwaka 1960. Hata hivyo halikujipanua ipasavyo kutokana na mazingira yaliyokuwepo wakati huo hadi mwaka 1984, sawa na miaka 24 ya ukimya, likiwa kijiji cha Iyoka kata ya Kipagalo na kuwa na vijiji vidogo ambavyo A ni Iyoka TAG, B Ilamba TAG, C Malieni TAG, D Katenga TAG. Mwaka 1984 mwanzilishi wa kanisa TAG Makete mjini akitokea Dar es Salaam, Reverend Joseph Kipukapuka, ambapo alikuwa ameenda kikazi na kihuduma pia maana alihamia huko mwaka 1977 huko akifanya huduma kama mtumishi na akiwa tayari amesoma masomo ya theolojia chuo cha Biblia Mbeya mnamo mwaka 1981 hadi 1983. Alirejea tena Makete ikiwa ni wilaya tayari. Alifungua kanisa Makete Iwawa 1984 akianza na watu wachache sana kwa kuanzia na mmoja, na baadaye wakazidi kuongezeka, na hasa watu wageni waliokuja kikazi, na wengi wao walikuwa vijana ambao walikuja kuanza kazi baada ya masomo kama ifuatavyo. Namba 1, Ana Yesaya. Yeye alikuja kikazi na alikuwa binti hajaolewa, alifika huku mapema 1983.
Shukuru Mungu, tunamtukuza kwamba Bwana amelilinda kanisa letu kwa miaka 85. Jamani, amina. Unaweza ukaanzisha duka likafa, si ndio? Jamani, amina. Mungu anaweza akabariki akakupa mtoto na akafariki, si ndio? Haupendi atokee, lakini ndio anatokea. Unaweza ukaanzisha pia biashara na ikafa. Unaweza ukaanzisha shughuli ya kilimo na ikafa pia. Lakini Bwana aliyelianzisha kanisa letu la Tanzania Assemblies of God halijafa, linasonga mbele, linaendelea mbele, linaimarika, linazidi kukua, linazidi kuchanua, linazidi kupendeza. Maajabu yanatendeka, makubwa yanafanyika. Jamani, haleluya! Mwangalie jirani yako, mwambie hii ndio TAG. Mwambie hii ndio TAG. Mwambie na baba lao la TAG linakuja. Mwambie yajayo yanafurahisha, yajayo yanashangaza, yajayo yanafurahisha, yajayo yanamtukuza Bwana. Jamani, haleluya!
Sikufikiri kama tutafikia kama tulipofikia, sababu unajua wewe unapokuwa unaandaa vitu unakuwa unaona sijui utafanikiwa kiasi gani, na halafu unakuwa hujui watu watakuwepo wa kiasi gani. Lakini Mungu wa mbinguni awabariki sana sana kwa kuitikia mwito wa kushiriki pamoja nasi maadhimisho haya.